Hello my beautiful people, it's another beautiful day ambao tunasogea pamoja tena katika ulimwengu mzima wa teknolojia, kuhakikisha nazidi kukupa madini muhimu yanayohusiana na ulimwengu mzima wa teknolojia. Mimi na wewe tunaweza kukaa sawa kwa namna moja ama nyingine. Karibu na asante sana mtu wangu wa nguvu, na leo nasogea nayo Canon PowerShot V10 ambayo ime be released ndani ya siku 4 zilizopita hapo nyuma na Canon bwana. Ni kamera fulani ndogo ambayo iko vizuri sana kutokana na sifa zake ambazo nimezisoma. Nimeona bwana ni kamera fulani ambayo iko poa sana, nikaona sio mbaya nikishare na wewe mtu wangu wa nguvu ukaweza kuishi nayo kitechi bwana. Canon PowerShot V10 bwana ina equivalent lens ya 19 millimeters, na bwana kitu kingine ambacho ni cha kipekee sana nimekipenda, ina remote shooting via Canon Camera Connect app bwana, kwamba una uwezo wa kuicontrol kwa kutumia simu yako. Unaweza ukawa umeitega sehemu unataka ikurekodi huko kwa mbali kidogo na ukaweza kuicontrol kwa kutumia simu yako. Kitu kingine bwana, ina uwezo mzuri wa kutoa sauti nzuri ambapo ukiwa unarekodi video yako mahala popote, ambao ina be supported na microphone mbili ambazo zipo katika kamera hiyo. Kitu kingine bwana, kama uko unasafiri ama uko unatembea, imewekewa kitu kinaitwa Move Image Stabilization ambayo inakuwezesha wewe kupunguza ile shaking ama na kukusaidia wewe kupata kitu ambacho ni kizuri na ni nzuri sana na inavutia kuitazama. Kitu kingine bwana, ina support 4K videos, na kitu kingine ambacho ni cha kipekee ina HDMI ports, na pia kingine ina support kadi ya microSD na betri yake ni 1250 milliampere per hour. Unaweza kuona ni kamera fulani ndogo sana ambayo iko poa sana, ambao unaweza ukaamua hata kusafiri nayo au kuiweka popote na kuwezesha mambo yako kwenda sawa na kiteknolojia zaidi. RahibuTech Swahili Technology ni ulimwengu ule ule ambao tunazidi kupashana mambo muhimu kuhusiana na ulimwengu wa teknolojia. Karibu na asante sana.